Wafahamu wapinzani wa Simba CS Sfaxien kutoka kule nchini Tunisia. Maana moja kati ya vitu ambavyo wekundu wa Msimbazi wanavihofia ni klabu ya CS Sfaxien kutoka kule nchini Tunisia. Waarabu hawa ambao wamepangwa nao katika michuano ya kombe la shirikisho katika hatua ya makundi ya michuano hiyo ya kombe la shirikisho. Sasa nakuletea CS Sfaxien, wanatakiwa uwafahamu. Wengine wanasema CS Sfaxien, ni majina yako mengi kwa sababu jinsi ambavyo wanaitamka. Lakini timu hiyo bwana inaitwa Club Sportifu Sfaxien ambayo inafahamika kama CS Sfaxien au inafahamika CSS kwa kifupi, kwa sababu C inamaanisha kwamba klabu, S Sportifu, afu S ya mwisho S Sfaxien. Ni timu ambayo inashiriki ligi ya Tunisia ambayo imeanzishwa mwaka 1928. Bwana hawa ni wakubwa kuliko hata klabu yenyewe ya Simba. Inatumia jezi zenye rangi nyeusi na nyeupe, lakini pia nyeusi na nyeupe ndo rangi ambazo wanazitumia. Lakini pia mchanganyo wa rangi hiyo wenyewe wanaita Bianconero. Lakini pia bwana kuanzishwa kwa rangi hizo na mfanano wa majina hayo ni sawa na ile timu ya Juventus kutoka kule Italia. Wenyewe walianzisha timu hiyo wakiiga misingi ya Juventus kutoka Italia. Hawa CS Sfaxien kuanzishwa kwao kote walikuwa wanaiga timu ya Juventus kutoka kule nchini Italia, kama ambavyo Simba ilivyokuwa wanaiga Sunderland kutoka kule nchini Uingereza, wakiwa wanamiliki jezi zenye rangi nyeupe pamoja na nyekundu. Bwana, timu hiyo inamiliki uwanja unaofahamika kama Taibe Mhili Stadium ambao unaweza kuchukua mashabiki 12,000. Bwana, kama ambavyo mnafahamu mashabiki 12,000 sio mashabiki wengi sana sana, lakini kama ambavyo nimekuambia imeanzishwa tarehe 28 Mei mwaka 1928 ikiwa na jumla miaka 96. Inamilikiwa chini ya mwenyekiti Abdulaziz Makhlouf, lakini pia ikiwa chini ya kocha Alexander Santos. Huyu bwana Alexander Santos anatokea zake huko nchini Ureno. Wanamilikiwa na timu ambayo inamilikiwa na inafundishwa na kocha kutoka Ureno. Lakini pia katika historia bwana timu hiyo kama ambavyo nimekuambia imeanzishwa mwaka 1928, lakini moja kati ya vitu ambavyo inajivunia navyo ni ushiriki wake katika michuano ya kimataifa, ambapo bwana, kwa taarifa ambazo zinaonyesha hapa timu hiyo imeweza kuchukua ubingwa mara tatu wa kombe la shirikisho barani Afrika. Imechukua ubingwa huo mara tatu wa kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo ilichukua mwaka 2007, ikaja ikachukua mwaka 2008, ikaja ikachukua mwaka 2013. Kwa kama ambavyo mnaona kwa upande wa Simba wao hawajachukua ubingwa wa kombe la shirikisho, lakini pia hawajachukua ubingwa hata ule wa michuano ya kimataifa kwa maana ya wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo pia kwa rekodi zao katika michuano ya kimataifa kwa ligi ya mabingwa barani Afrika mwaka 1996 waliishia hatua ya nusu fainali ambayo Simba pia hawajawahi kufika. Mwaka 2006 waliishia hatua ya mwanzoni kabisa wakatolewa, lakini mwaka 2014 pia walifika mpaka katika hatua ya semi final kwa maana ya nusu fainali. Katika michuano hii ya kimataifa kombe la shirikisho kama nilivyokuambia, 2007 walikuwa mabingwa, 2008 wakaja kuwa mabingwa, 2012 wakashika nafasi ya pili kwa maana wakafungwa kwenye fainali. Mwaka 2012 wakatolewa hatua ya awali, lakini mwaka 2013 pia wakafika fainali, lakini pia wakaja wakachukua ubingwa. Kwa hiyo wamechukua ubingwa 2007, 2008 na 2013. Kwenye hatua ya michuano ya kimataifa kwenye ligi ya mabingwa wamefika fainali mara moja 2006 wakaja wakafungwa. Kwenye kombe la washindi waliweza kufungwa fainali 2008, wakafungwa fainali 2010, 2009, wakafungwa fainali mwaka 2014. Lakini kwenye michuano ile ya CAF 1998 walikuwa ni mabingwa. Kwa hiyo bwana, Simba mnakutana na CS Sfaxien ambayo ni ya mabingwa zaidi. Lakini pia wapinzani wakubwa katika klabu yao kule nchini Tunisia ni Esperance de Tunis, hawa mabingwa kabisa wa klabu Africain. Hawa ndio waliweza kufungwa na Young Africans kule kule Tunisia, wakaliaibisha taifa la Tunisia. Etoile du Sahel Sportif, hawa ni wapinzani wa Simba ambao walishakutana nao wakawatoa na wakaja kwa msajili Emmanuel Okwi. Kwa hiyo bwana, lakini bwana hawa Sportif de Sfaxien wanamiliki timu ya volleyball ya wanaume, wanamiliki timu ya Volleyball ya wanaume, ya wanawake, wanamiliki timu ya volleyball ya wanaume, lakini pia wanamiliki timu ya wanawake ya basketball na wanamiliki timu ya wanaume ya basketball. Kwa hiyo bwana, hawa sio tu kwamba wanashiriki mambo ya mpira mpira, lakini pia wanashiriki mambo pia ya basket na volleyball. Lakini kwenye kikosi chao ambacho wamekuwa kitumia zaidi, wana mchezaji ambao wamemsajili, wana wachezaji wawili tu wa kigeni ambao wamewasajili. Mmoja anatoka Guinea, anaitwa Bala Musa Conte. Huyu ni mchezaji ambaye ni forward wa kati, lakini pia wana mchezaji kutoka Ureno ambaye pia ni kiungo mshambuliaji, midfielder hii ya kushambulia inatoka zake Ureno, inaitwa Pedro Sa. Huyu anaitwa Pedro Miguel da Cunha Sa, majina ya Kireno haya kama ambavyo mnafahamu, yana vionjo vionjo vingi sana. Anaitwa Pedro Miguel da Cunha Sa, amezaliwa mwaka 1993, ana miaka 30. Amezaliwa Póvoa de Varzim huko nchini Portugal. Ana urefu wa futi 5 na inchi 9, ni kiungo mkabaji. Timu ya sasa anacheza CS Sfaxien. 2003 2012 aliweza 2003 mpaka 2012 akacheza Varzim kutoka kule nchini Ureno, lakini pia amecheza timu inaitwa Portimonense kutoka huko nchini Ureno, lakini pia amecheza timu moja inaitwa Estrela Amadora kutoka pia Ureno. Lakini pia kama ambavyo mnafahamu, hii ni moja kati ya timu ambayo watakutana nayo Simba katika ile michuano ya kimataifa kwenye grupu A katika michuano hiyo ya kimataifa ambapo Simba wamepangwa katika kundi hilo, na moja kati ya vitu ambavyo Ahmed Ally ameviongelea ni kwamba moja kati ya timu ambazo wanazihofia ni hapa CS Sfaxien Sportivo Club de Sfaxien, ambao anaamini kwamba hawa ni mabingwa mara tatu wa kombe la shirikisho, lakini pia wana uwezo mkubwa wa kuwasumbua. Lakini kwa zile timu ambazo zimebaki, Bravos pamoja na Constantinos kutoka Algeria, anaamini kwamba ni timu ambazo haziwezi kumsumbua zaidi. Lakini kwa upande wa CS Sfaxien anaamini ni moja kati ya timu ambayo inaweza kumsumbua na kuleta upinzani mkubwa kweli kweli kwa upande wao, kwa kuwa anaamini ni wazoefu, wana hela, lakini pia wana nguvu kubwa katika michuano hii ya kimataifa, lakini pia wakiwa wanamiliki kikosi bora kabisa ambacho kama ambavyo unaona hapo kuna Wareno, kuna Wagine, lakini pia kuna wachezaji ambao wanacheza katika timu ya taifa ya Tunisia ambao wanaamini wana uwezo mkubwa. Mwana Simba, unaweza kuweka maoni yako kuhusiana na klabu hii. Je, mnaamini kwamba ndio wapinzani wenu sahihi katika kundi A la michuano hiyo ya kimataifa? Ukiwatizama Constantino sio kama wanatishia sana, lakini pia ukiwatazama wale Bravos ndio mara yao ya kwanza kabisa kuweza kushiriki michuano hii ya kimataifa. Hawa wanatokea Angola wa Bravos, ndio mara yao ya kwanza kabisa. Kwa hiyo CS Sfaxien ndio timu pekee ya kuichunga katika grupu A ambayo umepangwa nao katika michuano hiyo ya kimataifa katika kombe la shirikisho.